Tusiwe viongozi wale ambao juhudi zinawekwa kuendelea mbele na pande hii ingine juhudi hizo zinarudishwa nyuma. Naomba viongozi vya kisiasa katika nchi yetu ya Kenya waje pamoja. Hakuna uongozi dunia hii unaweza faulu kama huwezi kuweka watu wote pamoja. Ni ombi langu kwa serikali na viongozi wa kisiasa, tengenezeni dialogue forum ya kushauriana, ya kuongea, ili muweze kupata suluhisho mzuri ya kuendesha Kenya kwa njia ya kufaulu na kuweka haya makabila yote na kuweka maendeleo yote kwa pamoja. Finance Act is now constitutionally accepted katika nchi ya Kenya. Ni kipengele kilicho kichungu sana, lakini kwa sababu sasa ni sheria ya nchi, basi Wakenya ninawaombeni tusimame imara na tujenge nchi yetu kuendelea mbele. Na kwa sababu imekuwa sasa ni sheria ya nchi.
Wanaume, wakati mnasimama ama mnasema umefika wewe ni mwanaume, unaoa bibi, alafu unaongeza mwingine, unaongeza mwingine, wanakuwa mabibi wawili watatu kwenda juu, na unashindwa kutupanga. Mimi najua wamama tuko wengi kushinda wanaume. Yale maneno ilifanyika Mumias jana, nyinyi mnatuambia mnatupenda, mnatupenda. Wakati unaondoka unawacha sisi watoto, sisi wamama tunapigana wenyewe kwa wenyewe, na hivyo urambe mwisanduku mule mwenako kwarendi kule bandu bakali muhandikizi will omulema mang'ana gogo nukili mwoyo rumanya bene bakali babiri babaga utupange mapema. Hatutaki kama unakufa jana, uliona ule jamaa hata kanisa haikuka. Abigizi bamanyi betuliza bene umirwati nitwa mukuri bangomba jondi niko bene bakobona za buguriguri.
Saa hii Ruto ako na miaka kidogo, vipindi mbili atakuwa na hamu bado ya kuongoza, na ndio mnaona sasa Uhuru hawezi wacha kiti haraka haraka, mpaka lazima atafute kiti na mlango ya nyuma, anataka arudi kwa serikali. Kwa hiyo mimi nataka serikali itafute washauri kwa askofu huyo wa Divine. Watu wakitaka kufanya kazi wacha wafanye kazi miaka ile wanataka kufanya, lakini vipindi mbili itatusumbua sana. Sababu ndio hiyo, unaona Uhuru ako na hamu sana, eh? Sijawahi ona serikali nyingine, askofu maombi muombe na Wakristo msare. Sijaona dunia ingine retired president ameshikana na former vice president, ameshikana na former prime minister, sasa ndio wako opposition wanasumbua serikali.